Kwa hiyo wito wangu mwenyekiti, naomba wakati tunavyokwenda sasa tujipange namna ya kuongeza uzalishaji wa zile mbegu aina records, kuongeza uzalishaji tu, baadaye tuna upgrade kutoka kwenye standards, mweke nguvu twende kule. Kumbukeni, hii si kwamba tu inaongeza ajira ndani ya nchi, viwanda vifanye kazi, lakini vile vile vinasaidia mzunguko wa hela kwenye uchumi wetu. Sasa hivi tunatumia half a trillion, nusu trilioni kila mwaka kwenda kuagiza mafuta ya mawese kutoka nje. Lakini ile nusu trilioni ingekuwa inazunguka huku mifuko ya watu, ikitoka kwa mlaji inaenda kwenye mwenye kiwanda, kutoka kwenye mwenye kiwanda kodi kidogo, sales kidogo, nani service nani, alafu inatoka pale inaenda kwa mkulima. Mkulima naye akizipata zile atatumia kwa mambo chungu mzima, uchumi unachangamka. Kwa sababu wakati mwingine watu wanasema ah, mbona uchumi unakuwa lakini mfukoni hatuoni kitu. Sasa unahamisha nusu trilioni kila mwaka kupeleka nje kwa mafuta ya kula, na tunakula na uwezo wa kulima tunao.
Mashamba haya ya serikali mengi yalikuwa hayana hati. Kile kitendo cha kutokuwa na hati na mengi yalikuwa hayajaweza kutumika vizuri. Kwanza kwa nini? Kwa sababu wakati ule mahitaji ya mbegu yalikuwa madogo, lakini pia uwezeshwaji katika yale mashamba ulikuwa pia mdogo. Kwa hiyo yale mashamba yakavamiwa kwa kiasi kikubwa. Lakini sasa hivi mashamba yanatumika na tunakazana kuyatafutia hati ili yaweze kumilikiwa kisheria. Sasa yale yaliyovamiwa ndo tunaingia kwenye migogoro, na tunashukuru serikali za wilaya na mikoa kwa maeneo yanayotuzunguka wanatusaidia kwa karibu, lakini lengo letu ni kupunguza ile migogoro. Nikitolea mfano wa shamba letu ambalo ni la pili kwa ukubwa la Msimba, tayari tumeshapoteza ekari 1,000 ambazo zimerudishwa kwa wananchi kwa ajili ya matumizi ya chakula, mashamba na ujenzi pia. Lakini tuna shamba letu la Arusha tayari tushaligawa kwa kiasi kikubwa katika maeneo mbalimbali watu walikuwa wamevamia, kwa hiyo wakaachiwa yale maeneo. Lakini sasa hivi kuna maombi ya njia, kwa mfano njia iliyoombwa kutoka kwenye shamba ipite katikati iende kwenye kiwanda cha ngozi.
Kwanza inabidi wananchi wanaozunguka ambao wako karibu na mashamba waelimishwe kuhusu umuhimu wa mbegu. Ukishakuwa na shamba la mbegu, kupita pale katikati, yani kupitisha barabara katikati, kuna mambo mengi. Kwanza kunawezekana kuchanganyika na mbegu zingine ambazo labda watu watakuwa wanazipitisha pale. Isitoshe uvamizi pia, mtu anaweza kupita pale akaiba mbegu ambazo zimeshakomaa, ambapo na imeshatokea wizi wa namna hiyo. Sasa ukiwapa watu njia hapo katikati ni kwamba unawaruhusu sasa wafanye wanachoweza kufanya. Ndio maana inabidi kupunguza yani njia ya kupita katikati ya shamba. Sisi tulikuwa tunaona ile barabara ambayo ipo na inazunguka kule mpaka kufika kule kwenye kiwanda kule. Nadhani ingeimarishwa hiyo, kwa sababu ile ya kutoka barabara kubwa kwenda kule ni kubwa ya kutosha.
Kimsingi maeneo mengi ya kilimo yana changamoto kulingana na wananchi wakati mwingine kuvamia na maeneo mengine, lakini tunaendelea kushauri sisi kama kamati yetu ya usalama kwamba pale pote palipo na kasoro za uvamizi wa wawekezaji au uvamizi wa maeneo ya serikali, watupeni taarifa, sisi kama serikali tuone ni jinsi gani ya kuenda katika maeneo hayo kufuatilia na kujua kasoro ziko wapi ili tuweze kuzirekebisha. Na aliyoongea CEO hapa, mkurugenzi mtendaji wa wakala wa mbegu, ni sahihi, ila swala hilo lilikuwa hajalifikia kwenye maeneo yetu. Niendelee kushauri tu na maeneo mengine ambaye ana kasoro kama hizo za uvamizi, za uharibifu wa miundombinu kwa masuala yetu ya horticulture au ya kilimo upande wowote yote, wafike ofisini kwetu na sisi tupate taarifa tuweze kulifuatilia ili tuweze kuongeza msukumo wa kupunguza kasoro ndogo ndogo ambazo zinatoka katika eneo letu la Arumeru.